Askofu msaidizi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki amewataka wanasiasa kutumia lugha nzuri katika kipindi cha kampeni zao ili kudumisha amani na utulivu nchini. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya ibada iliyojumuisha makanisa mbalimbali yaliyo chini ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania wilaya Mtwara Mikindani CCT, Mchungaji Geofrey Mposola amesema.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi ambao katiba yetu na utaratibu wa nchi yetu unataja kwamba 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa madiwani, wabunge pamoja na rais. Rai yetu kama Wakristo, hii ni Tanzania yetu, na tunaomba sana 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 kila aliye mwanasiasa, kwa hiyo tunapaswa kutumia ndimi zetu tukisimama, wanasiasa wakisimama jukwani waseme habari njema, wasizungumze mabaya ambayo yanaweza kutugawa, kututenganisha. Tunatamani Tanzania yenye utengamano, Tanzania yenye utulivu, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye umoja na mshikamano. Lakini baada ya uchaguzi huu kuna mambo mengine ya Watanzania, maisha mengine yanapaswa kuendelea. Tusivuruge amani ya nchi yetu, tusivuruge utulivu wa nchi yetu, tujenge umoja wetu. Lakini pia haya ya kusema tunapaswa kufanya uchaguzi kwa pamoja tarehe 29 mwezi wa 10, basi kila Mtanzania ajiandae kufanya uchaguzi, kuchagua aliyejiandikisha akafanya na kupiga kura, lakini pia bila kusahau kuombea uchaguzi.
Naye mwenyekiti wa CCT wilaya Mtwara Mikindani John Sweedy, ambaye pia ni mchungaji wa Kanisa la Biblia, ameeleza lengo na faida za umoja huo.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo tumekuwa na ibada njema, ibada ya umoja kwenye makanisa yetu yote yaliyo chini ya CCT, kutimiza zile ndoto na maono ya waasisi wetu waliotengeneza chombo hiki. Na chombo hiki kimekuwa ni faraja kubwa na tumaini kubwa, kwa sababu kinatoa nafasi kwa kila Mkristo wa CCT kushiriki katika kuhubiri Injili katika mikoa yetu ya Mtwara na Lindi. Tumegundua kwamba kazi yetu bado ni kubwa sana. Tuna vijiji vingi ambavyo bado havijawa na ushuhuda wowote wa kanisa la Kristo. Na tumegundua kwamba peke yetu mmoja mmoja au dhehebu moja moja itakuwa ni kazi kubwa na itachukua muda mrefu sana kuifikia mkoa wote na kila kitongoji na kijiji kwa Injili. Tukio la leo ni moja kati ya matukio mengi yanayotokea kila mwezi. Tumejipangia sisi wenyewe kuwa na ibada za namna hii kila mwezi, na tunazunguka kanisa hadi kanisa kufanya ibada za namna hii za pamoja. Tunayo pia kwaya ya umoja inayojumuisha Wakristo wetu kwa kwaya moja, lakini pia tunatoa nafasi kwa kwaya zote za madhehebu kuimba na kuburudisha, lakini kupata neno la Mungu pia, kutiana moyo na kuweka malengo na kutangaziana yale ambayo tunataka kuyafanya.
Awali akihubiri katika ibada iliyoambatana na maombi maalum ya kuombea watu mbalimbali iliyofanyika katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Usharika wa Cathedral, Mchungaji Pius Philipo wa Kanisa la Presbyterian amesema.
Kwa hiyo nitoe wito wangu kama kanisa, kila mmoja asimame katika zamu yake, lakini pia siku ya kwenda kupiga kura lazima ahakikishe na yeye anasimama katika kuitumia haki yake ya kikatiba. Tuone kwamba upo umuhimu wa mimi kama kanisa, wewe kama kanisa, tushirikiane kwa huku tukiondoa zile zana za vyama. Lazima wote tuungane bila kujali dini, bila kujali kabila, kwa sababu uchaguzi huu unahusu makabila yote, unahusu dini zote, wananchi ndio wahusika wakuu. Kwa hiyo tusimame katika kuombea, tuitumie mamlaka hiyo, usinyamaze kimya, baadaye usije ukalaumu kwamba viongozi wa nchi hawafai, lakini kumbe umeshindwa kutumia haki yako ya kikatiba, umeshindwa kuitumia haki yako ambayo Yesu amekupa, umeshindwa kuitumia mamlaka ulio nayo. Tumia mamlaka yako kwa ajili ya kuombea nchi yetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.